Mwakilishi wa wodi ya Gem Kusini Brian Anyango Obiero alikuwa amehudhuria mazishi ya marehemu Mwalimu Stephen Pinda Alo huko Gem, kaunti ya Siaya, alipodungwa kisu na watu wasiojulikana. Muda mfupi kabla ya tukio hilo, meneja wa jiji la Kisumu Abala Wanga alimshauri Obiero kutafakari upya uamuzi wake wa kushirikiana na mbunge wa eneo hilo Elisha Odhiambo ambaye ameunga mkono serikali ya Kenya Kwanza.
Brian, nyocha wasebet piny mibiro dalawa e rapar baba wa mwamosre.
Tulikuwa tumeketi na Brian na hata alikuwa amekuja kwenye ukumbusho wa baba yangu na tukapeana mikono. Ndio maana unatuona hapa leo tukishirikiana kwa amani, hatutaki kupigana.
Kanise biro to dhi kodi. Elisha biro kethoni political career. Weri gi Elisha. Bitel ni so jo South Gem. Nwarudhre kodi Kambare mano wacho ni se
Kwa hiyo Elisha aliwezaje kukupeleka mahali pengine? Elisha atakuharibia kazi yako. Mwache Elisha, njoo uongoze watu wa Gem Kusini.
Meneja huyo alimshutumu Odhiambo huku akiikashifu serikali kwa maafa yaliyoshuhudiwa kwenye maandamano yaliyofanyika wiki 2 zilizopita. Wanga alisema kuwa uongozi wa chama cha ODM ulimpa jukumu la kuongoza shughuli za chama katika eneo hilo kufuatia uamuzi wa Odhiambo.
Police onego bed ni tiyo gi minimum force.
Polisi wasitumie nguvu kupita kiasi, iko kwenye katiba. Katiba inasema maandamano yanaruhusiwa. Maandamano yanaweza kufanyika popote na yanapaswa kufanywa kwa amani.
Ere kaka police kawo bunde to chwado go ji?
Huku Gem tutaandamana kwa amani. Polisi wanawezaje kuwapiga watu risasi?
Punde tu Obiero alipoanza kuwahutubia waombolezaji, umati ulimvamia na kumpokonya kipaza sauti. Kulingana na kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Gem, Cecilia Kemboi, Obiero alidungwa kisu mara kadhaa na sasa amelazwa katika hospitali ya Aga Khan jijini Kisumu baada ya kuripoti kisa hicho katika kituo cha polisi cha Akala. Obiero ni miongoni mwa wawakilishi wodi wanne wa kaunti ya Siaya ambao walikutana na waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen na mwenzake wa teknolojia ya habari na mawasiliano Eliud Owalo mapema mwezi uliopita. Baadaye wawakilishi hao walipinga madai kuwa wanapanga kukihama chama cha ODM, wakidai kuwa walipotoshwa na mbunge wa Gem Elisha Odhiambo. Muriel Adhiambo, runinga ya K24, Nairobi.